Ya taifa ya soka imetoka sare ya magoli 2-2 na timu ya taifa ya Algeria katika mechi yake ya kwanza ya kuwania kufuzu fainali za michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2018 nchini Urusi. Katika mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, Taifa Stars walikuwa wa kwanza kupata magoli mawili ya kuongoza, ambapo katika kipindi cha kwanza ilipata goli kupitia mshambuliaji wake Elias Maguri katika dakika 43 kwa njia ya kichwa kufuatia pasi nzuri aliyoipokea kutoka kwa Faridi Musa, matokeo yaliyokwenda hadi hatua ya mapumziko. Goli la pili la Taifa limewekwa kimiani na mshambuliaji Mbwana Samatta katika dakika 54 ya kipindi cha pili kufuatia Taifa Stars kuanza kwa kasi kwenye ngwe hiyo ya pili ya mchezo, matokeo ambayo yalidumu mpaka dakika 70 kabla ya Algeria kusawazisha kufuatia baadhi ya mabadiliko ya wachezaji yaliyofanyika. Algeria walipata magoli hayo mawili ya kusawazisha katika dakika ya 71 na 75 kupitia mshambuliaji wake Islam Slimani aliyetokea benchi akichuana na nafasi ya Baghdad Bounedjah, ambapo katika mchezo huo ukishuhudiwa kadi mbili za njano, moja ikienda kwa Stars na nyingine ikienda kwa wageni Algeria. Mchezo wa pili wa kufuzu michuano hiyo ambao pia utaamua timu itakayosonga mbele baina ya Stars na Algeria utafanyika Novemba 18 nchini Algeria.